Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katika kusherehekea miaka mitatu madarakani ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar amesema uzalishaji wa mwani umeongezeka kufikia tani 12,594 kwa mwaka ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambacho rais alikuwa akiingia madarakani. Hayo yamesemwa na Katibu wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Aboud Suleiman Jumbe. Amesema katika kipindi cha miaka mitatu madarakani ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, amesema wakati rais anaingia madarakani uzalishaji wa mwani ulishuka sana kwa kufikia tani zisizozidi 8,000.
Pia tuangalie katika suala zima la kilimo cha mwani. Kama mnavyokumbuka, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, uzalishaji wa mwani ulikuwa umeshuka sana kufikia hata tani sio zaidi ya 8,000 kwa mwaka. Miaka mitatu baadaye tunaweza kuripoti kwamba uzalishaji wa mwani umefikia tani 12,594 kwa mwaka, na hii ni thamani ya kutoka shilingi bilioni 5.38 kufikia shilingi bilioni 10.05. Hali kadhalika jitihada zinaendelea katika kupanua wigo wa soko, wigo wa usafirishaji wa sekta hii ambayo sasa imekuwa hadi kufikia tani 13,972 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.01. Na katika sehemu hii ya uzalishaji wa mwani tunaona kwamba pia jitihada kubwa za kimapinduzi zimechukuliwa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais. Mfano katika ule ujenzi wa kiwanda kikubwa cha Chamanangwe kule Pemba. Kiwanda hichi kitaweza kuleta mageuzi ya yale manunguniko mbalimbali ambayo wakulima wa mwani walikuwa wakiwasilisha kuhusiana na thamani ya bei ya mwani wanayolazimishwa kuuza. Kwa hivyo kuja kwa kiwanda hichi ni kwamba kutapelekea kuzidisha ile bei yao ya kuuza ile thamani ya zao lao ambalo hivi sasa kama walikuwa wakiuza kwa shilingi 400 au 500, ni kwamba kipindi hichi cha huu uzalishaji kwa kutumia kiwanda cha Chamanangwe ni kwamba uzalishaji au uuzaji wa zao la mwani kutoka kwa wakulima wa mwani utaongezeka mara mbili zaidi, kuanzia shilingi 1000, 1500 hadi kufikia shilingi 2000 kwa lile zao la aina ya kotoni. Haya ni mapinduzi, haya ni mageuzi. Hii ndiyo kasi ya utekelezaji wa swala zima la ajenda ya uchumi wa buluu ndani ya miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Kwa upande wa wakulima wa mwani kutoka kikundi cha Furahia Wanawake mkoa wa Kusini cha Paje, wamesema kuna tofauti kubwa sana wakati rais anaingia madarakani na sasa hivi katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake.
Mafanikio tumepata kiasi, kwa sababu tumepata kuongezea jengo letu katika kuzalisha na kusarifu. Tumepata kuongezea jengo letu kwa sababu jengo letu wenyewe tumenunua kiwanja, tumejenga, tumepata na mfadhili, palipobakia tunaendeleza wenyewe. Kipato kipo, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunauza kama kampuni, tunapanda tunakwenda kumuuzia tajiri. Sasa hivi tunapanda, tunavuna, tunakuja kuuza wenyewe kwenye ushirika wetu. Halafu tunasarifu, mwisho wa mwezi tunapata sabuni, tunauza na kupata sabuni. Ulisarifiwa unga tunauza kilo moja 12,000. Mwani mkavu tunauza kilo moja hivi sasa ndo shilingi 1000 kilo moja, wakati shilingi 1000 mzima ulikuwa haujasagwa.
Hali ya upatikanaji tunaotumia wa vifaa vyetu, kampuni inatupa, lakini siku zote mkulima kwa cha kupewa hakimkidhi, itabidi ajitegemee.
Ajitegemee na mwenyewe ilivyokuwa mkulima hasa na kile kilimo unakitaka. Manake kama kampuni itatoa nini roli moja moja hivi na roli moja lile moja, ukishazongoa unapata kamba zako 25 pima mbili mbili. Na sasa kamba 25 bado mkulima hazija mkizi. Ina maana tunanunua, unanunua lile roli shilingi 6,000 na taitai zako shilingi 4,000. Ndo linavyouzwa. Lakini tena ndo kama nilivyokuambieni, kilimo kinategemea nguvu za mtu, na hichi kilimo hatukuanza leo. Bidhaa tunazozalisha ikawa mwani wenyewe, sabuni, massage oil, body cream, kama tunakuwa tunaoda kama ya magrupu vile, tunaandalia kama juisi, keki, vileja. Lakini kusema kweli mwani unatumika kwa bidhaa nyingi zinazotumika mpaka kwa chakula. Maana yake na sisi wenyewe tumekuwa wazoefu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.